Muthoni Brenda. Katika maswala yanayotangamana na hayo ni kwamba wakazi wa mtaa wa Buruburu Manyani katika kaunti ya Nakuru wamesalia kwa mshtuko kufuatia tukio la kusikitisha ambapo mwanaume mmoja anadaiwa kumtilia sumu mwanawe kisha kujitoa uhai kufuatia mzozo wa ndoa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Chalo.
Ni tukio lililoacha wakazi wa Buruburu Manyani Nakuru Mashariki wakiwa na mshangao mkubwa. Hii ni baada ya mwanamume mmoja Dennis Nthenge mwenye umri wa miaka 28 kudaiwa kumpa sumu mwanawe mwenye umri wa miaka 4 kwa jina Neville Michael kabla ya kujitoa uhai. Kwa mujibu wa Gladwell Wambui, mke wa Dennis mwenye umri wa miaka 26, wawili hao walikuwa katika mgogoro wiki iliyopita, hali iliyomfanya Gladwell kuondoka na mtoto huyo Ijumaa iliyopita na kuhamia kwa mamake.
Tulikosana tu mambo ya nyumbani na imekuwa ikifanyika. Sasa kila mtu anafikanga limit yake na mimi nikafika yangu, nikatoka nikarudi nyumbani on Friday.
Gladwell anasema kuwa kakake mdogo alimfikisha mtoto shuleni asubuhi ya Jumatatu akimkabidhi kwa mlinzi. Hata hivyo, alipoenda kuchukuliwa jioni, mwalimu alidai kuwa kuingia darasani, jambo lililoibua wasiwasi mkubwa.
Nikakuwa nimetayarisha mtoto jana aende shule na akapelekwa na ndugu yake, ndugu ya mama ya mtoto, na akamfikisha shule saa 2.
Sasa wakati ilifika masaa yake ya kukujiwa ndo nikanotice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. Sasa nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika.
Baada ya simu zake kupuuzwa na Dennis, Gladwell alielekea nyumbani kwa mumewe na kukuta mlango ukiwa umefungwa na vifuli viwili, ikimlazimu kuripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Bondeni, lakini akatakiwa kusubiri kwa saa 24 ili kuwasilisha taarifa rasmi za kupotea kwa wawili hao.
Na tukaanza harakati ya kutafuta mtoto. Ikifika saa 2 tukaenda polisi tukaripoti, wakatuambia ati mpaka imalize 24 hours ndio twende.
Asubuhi ya leo Gladwell alikuta mlango ukiwa umefungwa huku funguo zikiwa zimetupwa upande wa nje. Alipofungua mlango huo, harufu kali ya kemikali ilianikiza hewani. Ndani mwili wa mtoto Neville Michael ulipatikana juu ya kitanda ukiwa umefungwa kamba mikononi na miguuni na dalili zikionyesha alipewa sumu ya kuua wadudu. Mwili wa babake ukipatikana ukiwa umening'inia bafuni.
Alimwekea dawa, kulikuwa kunanuka dawa ya mende strong sana, alafu akamfunga mapua na tape na akamfunga mkono na ziplock na pia miguu akamfunga na ziplock, akamlalisha na akamfunika na duvet.
Ni tukio lililowashtua wakazi wa eneo hilo, kwani walieleza ndoa ya wawili hao ilikuwa ya amani na furaha. Mike Chelo, TV47.